Dakika moja ama mbili kueleza madhumuni yetu ya kukusanyika hapa. Hili jambo hatukuanzisha sisi na wala haikuanza tukiwa katika ulimwengu, ni jambo lililoanza kabla hata tujazawa. Aloanza ni mzee wetu, kiongozi wetu, shekhe letu Al-Habib As-Said Muhammad bin Said Ali Al-Maruf alipoingia katika mji wa Nakuru. Kama vile ada, ad-duau silahul mu'min. Alipoingia katika mji hunu aliona kuhifadhi mji na watoto wa mji na wenyeji na kuhifadhi nchi ni kunyenyekea Mwenyezi Mungu kwa dua. Akaweka dua kama hii. Ilianza kitambo sana tangu akiingia mwanzo mwanzo wake kuingia Nakuru. Na alhamdulillah Mwenyezi Mungu alimpa watu ambao kwamba walishikana naye, walimpa hima kueneza jambo kama hili, kuhifadhi mji wetu, kuhifadhi nchi na kuhifadhi watoto wetu. Leo watoto wetu tunaona ya kwamba kuwalea kwa fimbo ndio malezi. Ndio, kuwalea kwa fimbo ni malezi. Lakini kwa upande mwingine Al-Habib Umar bin Sumait alikihimiza sana watoto tuwaombee dua, kama vile tunavyowalaani laana inawapata, na dua tukiwaombea watoto wetu itawapata, watoto wetu watakuwa wazuri. Ndio tukawekea ile dua, Rabbana hablana min azwajina wa dhurriyyatina. Basi hiyo ni dua tuwe tukiomba mara kwa mara kwa watoto wetu, Mwenyezi Mungu aongoze watoto wetu. Na Al-Habib Said Muhammad Al-Maruf alipoingia Nakuru, ikawa ndo kazi yake kubwa kuombea wazee na kuombea watoto. Ndio utapata wakati wake watoto walikuwa wana nidhamu, watoto walikiheshimu watu wazima, madaris zilikuwa zina himma, tarika ilikuwa ina nguvu. Himma yake nini? Ni hizi dua kuhifadhi. Wakahifadhika, wakafuata nidhamu. Alhamdulillah, alifanya kadra aliyofanya, Mwenyezi Mungu amjaze kila la kheri. Hapa hapa katika nyumba hii, mahala hapa tulipo, kadri ya miaka mitatu iliyopita ndo ikaja maoni tukiwa mimi Ustadh Saidi na ndugu yetu Sheikh Elias, tukaona kwamba mji wetu unaharibika, watu wa tarika wanazidi kukosa nguvu, tutafanya nini? Tuzungue mji wetu kwa zile dua aliyokuwa akizungua nani? Mzee wetu. Tukakusanyika, tukaenda mpaka ziarani, tukafanya dua, tukatawasal kwamba atupe idhini ya jambo hili tuweze kulihuisha liendelee. Basi tukahuisha, tukaanzisha tukiwa watu watatu, watu wanne, Yasin 41 kila Jumatano ya kwanza katika mwezi, kalenda ya Kiarabu ya Kiislamu. Kila Jumatano ya kwanza asubuhi tukianza saa 2, saa 3 mpaka tutakapojaliwa kumaliza. Tukaendelea, baada ya muda tukaenda kwa ndugu yetu kiongozi wetu wa sasa katika mji wa Nakuru tunayemtambua na khalifa wetu Al-Habib Saleh bin Said Muhammad Al-Maruf, akaelezwa jambo kama hili na tukataka idhini kwake yeye, kwa sababu sisi watu wa tarika huwa jambo huwezi kulipeleka wewe kwa akili yako mpaka utake kitu kiitwacho ijaza. Ukipata ijaza, basi jambo kama lile ukilifanya Mwenyezi Mungu akuwekea taufiki ndani yake. Ukilifanya kwa kichwa chako utakwenda mara utaona uzito, mara nini, kulemewa, kufanya nini, kuyumbayumba, ghafla uache kabisa. Hili tulitaka ijaza kwa mzee mwenyewe, kisha baadaye kwa Habib Saleh, na Habib Saleh kwa moyo mkunjufu akatuambia marhaban, endeleeni. Ndio mkaona mpaka leo tunaendelea kila Jumatano ya kwanza katika mwezi wa Kiislamu tunasoma dua hii. Mwenyezi Mungu akajalia tukaanza watu watatu, watu wanne, ikawa watu watano, watu sita, tukaongezeka mpaka saa hizi alhamdulillah. Sekretari wetu sijui tuko watu wangapi, mzee wetu Sheikh nani? Sheikh Hassan, tuko watu karibu 29.
29.
Alhamdulillah, inazidi kupanuka na sote tuna hima, si ati kwamba hatuna hima, sote tuna hima katika jambo kama hili, na yeyote anayetaka kutuunga katika jambo kama hili, mlango uko wazi. Hii ni dua, sio siasa wala kampeni wala nini. Mtu yoyote tuna haki ya kumwombea. Hata mimi na yeye tukikosana, Hatuzungumzi, njoo tu katika dua tushirikiane, katika ibada tushirikiane, lakini yetu yale yetu mengine tuache pale pale. Dua hii itatukutanisha. Sasa usione pengine kiongozi ni mimi ama ni Ilyas ama ni Sheikh Said ama ni Ustadh Mgambo, ukasema madamu yule yuko pale, mimi na yeye hatuzungumzi ama tuna utesi kidogo, sitojiunga. Wewe jiunge. Dua tutakufanyia na tutakuja, tutakuwa na hima na wewe. Asa hii ni dua tukisoma itaturudisha tuwe mahala pamoja. Kwa hivyo mlango uko wazi. Anayetaka kuingia katika grupu yetu, tuko na grupu ya WhatsApp, tutamuingiza. Na alhamdulillah, tulipoingia katika Nakuru ilikuwa ndio mwisho mwisho wa mzee katika akhir umri wake. Tuliwahi kuhudhuria katika hizi dua yeye alikifanya kila Jumapili nyumbani kwa huyu, kwa huyu, kwa huyu, na alhamdulillah tulihudhuria. Na miongoni mwa waliohudhuria mkongwe zaidi hapa ni mzee wetu Abdi. Tunaona hali yake ya afya, tungependa hata salamu yake, kwa sababu huyu ndo alishirikiana na mzee kipande kikubwa sana katika huyo ndo alobaki.
Wamebaki huyo ndo
Ninasema katika wale niliowapata, wewe ukiwa ni mmoja wao na Ustadh Mgambo, mkiwa watu watatu.
waanzilishi wenye baki ni
Waanzilishi waliobaki ni mzee Abdi, ndio huyo tunamuona alhamdulillah leo katika hii ni dua ambaye kila mwaka tukifikisha, kila mwaka tuwafanya hapa hapa kwa Sheikh Ilyas tulipoanzisha haya mawazo, ndio huwa tutafanya hapa. Leo tukamilisha mwaka wa tatu, lakini kila mwaka huwa tutafanya hapa katika mwezi wa Dhulhijja, kumalizia mwezi wa Dhulhijja. Na wale niliowapata hapa tukiendelea na hii ni dua alikuwa ni Habib Saleh na Ustadh Mgambo, sioni katika sura nyingine wakiwekwa hapa. Na ningeomba kwa taklifu namna yoyote tupate hata kama ni Fatiha ama ni salamu tu katika wale walioanzisha jambo kama hili, mzee wetu Abdi, hata kama ni salamu tu iwe ni Fatiha pia utupatie na baraka pia. Yeye hali yake ni mzito, tutamkalifisha, tuelewe, hata kitusalimia peke yake itakuwa imetosha insha Allah. Usisimame hapo hapo kwa kukaa.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Furahi sana kukutana na nyinyi na vile hali vile mmetengeza mambo mahali hapa, mmetengeza sana.
Alhamdulillah.
Hali vile ilivyo hivi, hata Mwenyezi Mungu aizidishe. Iendelee zaidi, wajiunge watu wengi.
Insha Allah.
Salamu alaikum.
Tutilie Fatiha tuendelee nayo.
Al-Fatiha.
Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin.
Amin.
Alhamdulillah. Insha Allah nafikiri sasa tumekamilisha safari yetu. Tumepata kwa mzee mwenyewe, tukapata kwa kiongozi wetu Habib Swaleh, na sasa tumepata katika wale walioanzilisha miongoni mwa wazee wetu wa mji hapa. Insha Allah tutaendelea. Leo tumefanya dua kwa urefu sana kwa sababu huwa kila mwaka tutafanya kama ni sherehe. Msione ati kwamba kila tukikutana huwa ni mrefu namna hii. Alhamdulillah huwa ni kadri ya lisali moja, ikizidi lisali moja na nusu. Lakini leo tumefanya kwa urefu na kwa ukamilifu kwa sababu ya kuhitimisha, tunasema ni khitami ya mwaka, na insha Allah kuanzia mwezi ujao mwaka mpya tutaanza, tutaendelea na ile ile nidhamu yetu kama kawaida. Langu nimesimama kwa kuwakaribisha yeyote anayetaka kujiunga na sisi. Alhamdulillah tuna mheshimiwa wetu hapa Fadhili ameungana na sisi, na kuna kijana wetu pia hapa mheshimiwa. Tuwaombee Mwenyezi Mungu kwa malengo ya kuwa wafaulu katika yale ambayo kwamba wanataka, malengo yao ya siasa. Wajua dini inaambatana na siasa. Dini inaambatana na siasa. Na wao wakiwa pale mahala ambapo kwamba wamedhamiria kufika ubunge na UMCA, sisi tutakuwa ni fakhri kwetu sisi na tutapata nguvu, kwa sababu tukiwa tuna tatizo lolote, wao wako kule macho yetu, watatutetea katika jambo lolote. Huwa kuna baadhi ya mambo huwa tumebanika, ingawa wenyewe twajibana, lakini mengine huwa tunabanika. Sasa tukiwa na watu kama hawa kule mbele, itakuwa kwetu ni ufunguzi na fakhri kubwa sana. Na lingine, kuna ndugu yetu Umar Ali ambaye alikuwa ni county commissioner hapa nini, deputy county commissioner hapa Kaptembwa. Salamu zake amesema tufikishe, ilikuwa aje ahudhurie na sisi hapa. Lengo la kuja kuhudhuria na sisi pia tumwombee Mwenyezi Mungu. Amepandishwa cheo kutoka katika deputy county commissioner, sasa ni county commissioner. Kumepatikana matatizo kidogo kulingana na kazi yake, mambo ya usalama. Sasa akanijulisha tu jana jioni kwamba mimi sitoweza kuja, acha nikaangalie mambo ya usalama, kwa sababu ndio kazi zao ambazo kwamba Wameajiriwa nayo hiyo county commissioner. Sasa vyeo kama hivi na watu tuwe tuko nao katika vikao kama hivi ni fakhri kubwa sana, hata tukitowaona kidhahir, lakini kibatin. Saa hizi nikiumwa na kichwa nikienda hospitali, yeye chini kwa chini pia atafanya nini? Atakuwa amesikitika na nitakuwa nimepata mchango wake hawa. Kwa hivyo insha Allah naomba katika leo tunahitimisha kikao kama hiki, tuweke fatiha maalum. Habib Saleh, wawekee hawa ndugu zetu fatiha maalumu ambaye kwamba Mwenyezi Mungu awezeshe katika jambo lao, katika malengo yao, waweze kufaulu, wale maadui wao waweze washindwe insha Allah Taala.
الله كل أمر محمد ويبارك لنا ولكم في الآل والمال والعيال، ويكفينا وإياكم شر ما تأتي بلا ملال، وارزقنا وإياكم كمال اليقين، كمال الاستقامة، وكمال الخشية، كمال المتابعة، كمال الحسن الخاتمة. واجعل جمعنا هذا جمال مرحوما، وتفرقنا من بعد تفرقا معصوما، ولا يجعل فينا ولا منا ولا معنا ولا في أمة محمد صلى الله عليه وسلم شقيا ولا محروما. على هذه النيات وكل نية صالح، عباد الله الصالحون ونال الحاضرون، وإلى حضرة النبي محمد مصطفى صلى الله عليه وسلم. الفاتحة.
Ustadh Mkapa, tutakuomba pia fatiha, tutilie fatiha mzee wetu hapa Abdi na babake mwenzetu ambaye kwamba wote tutashirikiana naye hapa, Ustadh Wendo, babake pia ni mgonjwa, na kila mgonjwa sote hapa pia, pengine una ndugu yako, ami yako, babako, nani wako ni mgonjwa, insha Allah tuatilie wote fatiha, Mwenyezi Mungu awape afya. Na sisi wenyewe pia wengine tunaona twatembea, lakini haujui ndani ya mtu yuko vipi, ana maradhi lakini hataki kuzungumza ama hataki kutaja, amejikalifisha kuja. Pia Mwenyezi Mungu awape afya ya kimwili na ya kiakili na ya kimji inshallah.
بنية الشفاء ودفع الأمراض الداخلية والخارجية، وإلى النبي سيدنا المصطفى صلى الله عليه وسلم. الفاتحة.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقربات لنا في ديننا مع أهل القطر أنثى وذكر، رب وفقنا وفقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما، وارزق الكل حلالا دائما، وأخل أتقيا علما، نحظى بالخير ونكفى كل شر. ربنا واصلح لنا كل شؤون، وأقر بالرضا منك العيون، واقض عنا ربنا كل ديون قبل أن تأتنا رسل منون، واغفر السر أنت أكرم من ستر، وصلاة الله تخشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفا، بكتاب فيه للناس شفاء، على الآل الكرام الشرفاء وعلى الصحب المصابيح الغرار.